Wapendwa mlio mbali na karibu, tunawasalimuni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naitwa kwa jina la Abeli Mulengero, na hivi tunataka changia neno la Mungu. Tunahubiri Injili ya mwisho katika sura ya uhuisho na matengenezo, na Mungu ametaka kizazi hiki tujiweke tayari, maana punde si punde Yesu atarudi. Tunataka jifunza neno la Mungu, na kichwa cha neno linasema njia ya kupata amani. Hebu na tumwombe Mungu. Baba Mungu, tunakushukuru umetupa neema na fursa ya kuwa hai kwa walio mbali na karibu, sote tunakushukuru, jina lako lihimidiwe. Utusamehe pamoja na msikilizaji. Baba Mungu, neema yako itakase mioyo yetu kwa damu ya Yesu, na majina yetu yaandikwe katika kitabu cha uzima. Tunataka jifunza neno lako, tukaribie, utuelekeze kwa njia ya Roho Mtakatifu, ili mwalimu na wanaosikiliza sote, Bwana, tuelekezwe na Roho Mtakatifu. Neno lako litupe amani ya kweli. Tunakuomba kupitia jina la Yesu, amina. Tujifunze neno la Mungu, njia ya kupata amani ulimwenguni pote, Afrika, Ulaya, Marekani, Asia, Oceania, watu wote wanahitaji amani. Tangu shetani ameshuka mbinguni akiwa na hasira nyingi sana, kama inavyoandikwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Tutaangalia kwa fungu lake ambalo ni la 12. Biblia inasema kwa hiyo furahini enyi mbingu nanyi mkao huko, ole wa nchi na bahari, kwa maana shetani ameshuka kwenu akiwa na ghadhabu nyingi, akijua kwamba ana wakati mchache tu. Shetani ametoka mbinguni kwa sababu ya ubaya wa moyo wake na roho yake mbaya, akajaribu na kutaka kuvuruga na kunyang'anya amani ya mbingu. Ndivyo amefukuzwa na vita hii ameileta hapa duniani. Aliposhindwa mbinguni akiwa na wa malaika ambao walimkubali katika kueneza ubaya duniani, ameshushwa pamoja nao, na hiyo bala na hiyo shida ameileta hapa duniani. Tangu amefika duniani amani ikatoweka. Na hivi tunataka angalia, dunia inahitaji kupata amani, na njia ya kupata amani ni njia gani? Kupata amani ni njia nne ambazo tutazungumzia. Ya kwanza, njia ya kwanza ya kupata amani ni kumwamini Yesu na kumpokea rohoni. Njia ya pili ni kushika amri za Mungu. Njia ya tatu ni kuamini ukweli. Njia ya nne ni kuepuka kuwakosea watu, ndipo amani itakuja. Narudi tena, kuna mambo mane yanaweza yakatusaidia kwa kupata amani katika roho zetu, katika nyumba zetu, katika nchi, hata kanisani, na tunachunga amani na Mungu aliye muumba wetu, amani na binadamu wenzetu kwa njia nne. Ya kwanza, kumwamini Yesu na kumpokea moyoni. Ya pili, kushika amri 10 za Mungu. Ya tatu ni kuamini ukweli. Ya nne ni kuepuka kuwakosea watu, kuepuka kuwakwaza watu, kuepuka kuwanyanyasa watu, kuepuka kuwadhulumu watu. Mtu anapokubali mambo haya mane, lazima atapata amani. Turudie kwa njia ya kwanza ya kupata amani ni kumwamini Yesu na kumpokea rohoni. Maana Yesu ndiye aliyemshinda ule shetani katika Ufunuo sura ile ni ya 12 fungu lake ni la La 9, Biblia inasema hivi, tusome kwa mstari wake wa 7. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana pamoja na yule joka, na yule joka akapigana na yule joka na malaika zake wakapigana nao, lakini hawakukuwa na nguvu na nafasi yao haikuonekana tena mbinguni. Akafukuzwa mbinguni ule joka. Joka huyo ni Shetani. Mwanzoni alikuwa Lusifa ambaye alikuwa na madaraka makuu mbinguni wakati alikubali kutembea katika utiifu. Aliyemshinda Shetani mbinguni ndiye Yesu, na ndiye ana uwezo ya kumfukuza katika moyo wa binadamu. Anamfukuza katika nyumba za Wakristo, anamfukuza katika kazi za Wakristo, anamfukuza katika maisha ya Wakristo. Ule Yesu anarudisha amani. Katika Isaya sura yake ni ya 9 fungu lake ni la 5. Tazama, kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na utawala utakuwa mabegani mwake. Ataitwa mshauri, ataitwa Mungu mkuu, Baba wa milele na mfalme wa amani. Yesu anaitwa mfalme wa amani. Kinyume cha Yesu ni Shetani, anaitwa mfalme wa chuki, wivu, fitina, mafarakano na vita, umwangaji damu, mauaji ni Shetani. Lakini Yesu anaitwa mfalme wa amani. Unapomwamini Yesu, unapompokea Yesu, ule Yesu ana uwezo ya kuleta amani katika moyo wako, katika nyumba yako, katika maisha yako, katika kazi yako, unapokubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na unapomkataa Yesu, hapapo hapo shetani ataingia na kutawala wewe papa, atatawala mke wako, anatawala watoto wako, anatawala majirani, anafungua nyumba yako inakuwa kikao chake kikuu, na alama ni kupigana, kuchukiana, kufarakana, kugombana, kuuana, maana umemfungulia shetani nyumba yako. Yesu kwa waliomwamini. Kitabu kinasema hivi katika kitabu cha Yohana sura yake ni ya kwanza fungu la 14 na Yohana ule wa Injili, Yohana Injili sura yake ya 12. Lakini kwa wote waliompokea, wanaoamini jina lake, aliwapa uwezo ya kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliozaliwa si kwa damu, si kwa mapenzi ya mwili, si kwa mapenzi ya mtu, lakini wamezaliwa kwa Mungu. Wote waliompokea akawapa uwezo, wakageuka watoto wa Mungu. Mtu yeyote anayemwamini Yesu anampokea ndani ya roho yake. Kuna nguvu kutoka mbinguni Mungu anaweka ndani ya moyo wa mtu huyo, na nguvu hiyo ni nguvu ya ushindi. Kwa kumshinda shetani, anashinda dhambi, anashinda dunia, anashinda tamaa za mwili, anashinda chuki, anashinda fitina, anashinda wivu, anashinda magomvi na mafarakano. Anakuwa mwana wa Mungu katika kizazi hiki kibaya ambacho kimepotoka. Anatembea ndani ya nuru wakati wengine wanatembea ndani ya giza. Anatembea ndani ya haki wakati wengine wanatembea ndani ya uasi. Anatembea katika maisha matakatifu wakati wengine wanaishi katika uchafu, kwa sababu amepata nguvu ya ushindi kwa kumwamini Yesu. Kitabu cha Yohana sura ile ya 14 fungu la 27 inasema hivi: na waachia amani, amani yangu ninawapa, niwapavyo mimi, si kama dunia itoavyo. Kwa hivi msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Narudi tena, amani yangu nawaachieni, amani yangu ninawapa, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Kwa hivi msifadhaike mioyoni mwenu, Wala msiwe na woga. Mtu anapompokea Yesu anakuwa katika nafasi ya kupata amani. Uoga, mahangaiko, huzuni yote yanatoweka katika moyo wa mtu ambaye amemwamini Yesu. Ndiyo maana mpendwa, pahali pote ulipo katika dunia hii, na kualika umwamini Yesu, maana ndilo jina pekee walilopewa binadamu ambalo twaweza okolewa kwalo. Katika kitabu ni cha Matendo ya Mitume sura yake ni ile ya 12, ni sura ya 4 fungu la 12. Maana hakuna jina lingine walilopewa binadamu chini ya mbingu, chini ya mbingu ambalo wanadamu waweza okolewa kwalo isipokuwa jina la nani? La Yesu. Jina la Yesu liko juu sana ya falme zote za dunia, maana mafalme waligonjwa wakafa, hakuna aliyefufuka. Lakini Yesu mwana wa Mungu alishikwa akapigwa kwa siku ya tatu. Alipomaliza kaburini siku tatu alifufuka, akasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Na wote wanaomwamini Yesu anawapa nguvu ya ushindi. Mpendwa, na kualika nawe umwamini Yesu. Unapomwamini Yesu atakupa nguvu ya ushindi, utakuwa mwana wa Mungu katika kizazi hiki. Yesu akasema unapomwamini kuna jambo la pili utatenda. Kitabu ni cha Yohana sura yake ni ya 14 fungu la 15 inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Hii ni njia ya pili, kushika amri za Mungu. Watu wanapokubali kumwamini Yesu, Yesu ni mfalme wa amani. Wanapokubali kushika amri za Mungu, amri za Mungu nazo ni za amani. Ndipo Yesu akasema mkinipenda mtashika amri zangu. Katika Zaburi sura ya 119 fungu lile la 165 inasema hivi. Zaburi 119 fungu la 165 inasema hivi: wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Nasoma tena Zaburi 119 ama 119 fungu la 165 ama 165 inasema, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Ukataka kuwa na amani tena baada ya kuwa umemwamini Yesu, pili, ushike amri zake. Hizi amri zinaleta amani katika maisha ya binadamu. Katika kitabu cha Isaya sura ya 48 fungu la 18, Isaya 48 fungu la 18, kwa wanaoishi Tanzania ni Isaya 48 fungu la 18 inasema laiti kama ungezisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingekuwa kama mto na amani yako kama wimbi la bahari. Narudi tena Isaya 48 ama Isaya 48 fungu la 18 inasema, laiti ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingekuja kama mto na amani yako kama mto mawimbi ya bahari. Kumbe watu wanaokubali kushika amri za Mungu, watu wale watapata amani kubwa. Amri hizi ni Mungu aliziweka kama ulinzi wa mwanadamu. Mtu yeyote, nchi nchini, taifa lolote, kanisa lolote, wasiokubali kushika amri za Mungu, hata kama wanamwamini Yesu, hawatapata amani kamilifu. Amri hizi Mungu aliziweka ili binadamu wanaokubali kuzitii na kuzishika wapate amani kamilifu. Hizi amri Mungu aliziweka katika kitabu cha Kutoka sura 20 fungu la kwanza hadi 17. Yaani Kutoka sura 20 fungu la kwanza hadi 17 ni pale Mungu alitoa amri 10 ili mtu yeyote Anayekubali kuzitii apate maisha yenye heri. Amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri hii inatukataza mpenda mtu ama kukipenda kitu kuliko Mungu. Amri hii inataka mtu amweke Mungu ambaye ni Mungu muumbaji aliyejiweka kwa nafsi yake mwenyewe. Anahitaji heshima kuu na upendo wetu wa hali ya juu. Kitu chochote ama mtu yeyote anayetuzuia kumtii Mungu, kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu, mtu huyo ama kitu hicho atakuwa ndiye Mungu wetu. Na Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Hii amri inatukataza kutegemea nguvu fulani kwamba ndiyo inaweza kukulinda. Maana Daudi alisema katika Zaburi ya 23 ama 23 inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kati ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji matulivu huniongoza. Nijapopita katika bonde la mauti, sitaogopa mabaya, kwa kuwa Bwana yu pamoja nami. Fimbo lake na gongo lake vyanifariji. Aliniandalia meza mbele ya maadui zangu, akanipaka mafuta kichwani mwangu. Ndiyo, wema na fadhili za Bwana zanifuata, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Huyo ni Daudi katika wimbo wake akasema, Bwana ndiye mchungaji wangu. Amri hii inatukataza kutegemea nguvu fulani au dawa fulani au chupa fulani kwamba ndiyo inakulinda. Amri hii inatukataza tunapogonjwa kuingia kwa mchawi ama kuingia katika nyumba za waganga ambao wanatembea katika ulimwengu wa giza ili tupate uponyaji. Heri tufe kuliko kuingia kwa mchawi. Amri hii inatukataza kufanya jambo lolote la kutegemea kama ulinzi wetu isipokuwa Mungu wa mbinguni. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga na usiabudu. Hiyo ndiyo amri ya pili. Katika Kumbukumbu la Torati sura 4 fungu la 16 na 17 inasema usifanye sanamu ya mwanamke au mwanaume. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 115 fungu lake la 4 hadi 8 inasema sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya binadamu. Zina macho lakini hazioni, zina kinywa lakini hazisemi, zina pua lakini hazinusi, zina mikono lakini hazishiki, zina miguu lakini hazitembei, wala hazitoi sauti kwa koo zao. Wazifanyao watakuwa sawa sawa nazo. Hii amri na tukataza kuchonga sanamu, ikiwa ya mwanaume au ya mwanamke. Wanaoingia ndani ya makanisa ambamo mna sanamu ya mwanaume au mwanamke, watu hao wamepotea. Na kwa kweli ukasoma Ufunuo sura ile ni ya 21 mstari wake wa 7 na mstari wa 8 inatuonyesha watu watakaoingia katika ziwa la moto. Inatuonyesha ni watu wa aina gani. Ufunuo sura 21 mstari wa 7 hadi 8. Yeye ashindaye atayariti haya, nitakuwa Mungu wake naye atakuwa mwanangu. Lakini wenye woga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na wanaoabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa la moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Ina maana mtu yeyote ambaye anashika sanamu, anaabudu sanamu, anachonga sanamu, huyo amekuwa mtu wa shetani na mtu huyo ataenda motoni. Ndio maana ujumbe inasema tukitaka pata amani tushike amri za Mungu. Amri ya tatu, usitaje jina la Mungu wako bure, maana Mungu hatamhesabia kuwa hana hatia yule atajaye jina la Mungu wake bure. Amri ya 4, ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Usifanye kazi yoyote, wewe papa, wewe mama, wewe mtoto au mtumishi wako, maana kwa siku sita Mungu akafanya mbingu na nchi, kwa siku ya saba akapumzika, akastarehe, akaibariki na akaitakasa. Wewe mkazi wa dunia ukataka kuishi katika amani, shika amri za Mungu. Tumesema ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ya pili, usifanye sanamu ya kuchonga. Ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ndiyo yenu na iwe ndiyo, hapana yenu iwe hapana. Amri ya nne, ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Siku ya Sabato ndiyo samedi, hapana dimanche. Saturday ndiyo siku ya Sabato, hapana Sunday. Sunday ni binadamu aliweka. Yesu na mitume wake walishika Sabato, mitume walishika Sabato, manabii walishika Sabato, tangu Adamu mpaka Yesu walishika Sabato, tangu Yesu hadi mitume walishika Sabato. Aliyeondoa Sabato ya Bwana ni Mfalme Konstantino kwa mwaka wa 321 la 321 après Jésus-Christ, katika mkutano wa baraza kuu banaita Concile de Nicée, ni pale waliondoa Sabato ya Bwana wakaweka Jumapili. Wote walioshika Sabato wale wote walipigwa, wengine waliuawa, wengine walifungwa gerezani kwa muda wa miaka 1260 tangu mwaka wa 538 hadi mwaka wa 1798. Wakati ule wote walioshika Sabato walipigwa na kuteswa vikali sana. Yesu anataka rudi, anataka amri ya nne tena ingie pa nafasi. Amri ya inasema ikumbuke siku ya Sabato na uitakase, sio vendredi, sio dimanche, ila ni samedi. Ile hiyo ni Biblia. Amri ya tano, heshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Ukataka kuishi kwa amani, wewe mtoto lazima utii wazazi wako, na ninyi wazazi lazima mumheshimu Mungu. Wakati wazazi hawamheshimu Mungu, ndio wakati Mungu naye anaruhusu watoto wao wasiwatii. Wewe papa, wakati unakataa kumheshimu Mungu, ndio wakati wa mama nao hawatii waume zao, na watoto hawatatii wazazi, na watumwa hawatatii wapatro, na raia hawatatii tena viongozi wa nchi, kwa sababu ikiwa wewe haumtii Mungu, na wengine hawawezi wakakutii. Ndio maana amri ya tano inasema heshimu baba yako na mama yako. Baba wa kwanza ni Mungu, baba wa pili ni mzazi aliyekuzaa, baba wa tatu ni serikali, tunapaswa mtii. Baba wa nne ni mtumishi wa nani? Wa Mungu, pamoja na mwalimu anayekufundisha shuleni, mtoto unapaswa kumtii. Amri ya sita inasema usiue, usiue. Ukaua mtu unakuwa katika njia ya kuondoa amani duniani. Kitabu kinasema Biblia, Yohane wa kwanza sura 3 fungu la 15 inasema anayechukia ndugu yake ni muuaji. Yesu akasema Mathayo sura 5 mstari ule wa 20, subiri ni utafute mstari. Yesu akasema mtu yeyote anayekasirika, ukikasirika Mungu naye anasema nawe pia umekuwa muuaji. Katika kitabu hicho cha Mathayo sura yake ni ya 5 fungu lile la 38 unaendelea huko chini inasema usiue. Anayechukia ndugu yake, anayekasirika, anayepigana, anayechukia mwingine naye ni muuaji. Amri ya saba inasema usizini. Hiyo ni amri ya 8 sasa. Ni amri ya sita usizini, ya sita usiue, ya saba usizini, ya mnane usiibe, ya kenda usimshuhudie jirani yako uongo, na ya 10 usitamani nyumba na mke wala mali ya jirani yako. Hiyo ni njia ya pili ya kupata amani. Njia ya tatu ya kupata amani ni kuamini ukweli.
Ukweli wa neno la Mungu. Yohana sura 8 fungu la 44 inasema shetani ni muongo na baba wa waongo. Anataka watu wanapoamini uongo, wale ni watu wake, nayo ni njia ya kuondoa amani duniani. Lakini injili ya kweli inapaswa kuwa na msingi katika ukweli wa neno la Mungu kulingana na Timotheo wa kwanza sura 2 mstari wake wa 3 na wa 4. Njia ya mwisho ni kuepuka kukosea watu, epuka kuwatesa watu, epuka kuwanyanyasa watu. Waibrania sura yake ni ya 12 fungu la 14 inasema hivi. Inasema hivi Waibrania sura 12 fungu la 14, tafuteni kuwa na kwa bidii kuwa na amani na watu wote pamoja na utakatifu, bila hayo hakuna mtu atamuona Mungu. Kuwa na amani na watu wote ni kuepuka kuwakosea. Wakikukosea uwasamehe, na wewe ukikosa uombe msamaha. Wakikukwaza usikasirike, usichunge hasira, usitake kujilipiza kisasi. Uishi kwa kuwatendea wengine mema na amani yako itakuja. Na katika kitabu ambamo ninaenda kumalizia nitasoma neno lifuatalo katika kitabu cha Témoignage volume ya pili, yaani ushuhuda ni gombo la pili. Kuna neno ambalo nitasoma hapo katika Témoignage volume 2 400 20, 24 4, yaani ukurasa wa 200, tafadhali ni ukurasa wa 224. Inasema wakati mtu anamwamini Yesu na kumpokea moyoni, mtu huyo atapata amani kubwa sana, atapata amani kubwa sana. Nitasoma neno hilo inasema une vie en Christ est une vie de repos complet. Maisha katika Kristo ni maisha ya amani, ya pumziko kamilifu. L'agitation et le mécontentement, l'inquiétude révèlent l'absence du Christ. Msukosuko na moto kuwa na huzuni hata na kukasirika inaonyesha kwamba mtu alimkosa Kristo. Si le Christ vit en vous, ikiwa Kristo anaishi ndani yenu, votre vie sera remplie d'actions bonnes et nobles pour le maître. Maisha yenu yatajaa matendo mema na mazuri kwa ajili ya mwalimu. Na chini njo banasema votre caractère deviendra semblable au sien, tabia zako zitafanana na za Yesu, et tous ceux qui vous entourent verront que vous avez été avec Jésus. Wanaokuzunguka watajua kwamba ulikuwa pamoja na Yesu et formé à son école, tena umepata maadibisho katika shule la Yesu. Un homme en paix avec Dieu et avec ses semblables ne peut être malheureux. Mtu ambaye anakuwa na amani pamoja na Mungu na pamoja na binadamu wenzake hawezi kuwa na maisha mabaya. L'envie n'est point dans son cœur, hana wivu moyoni. Et il ne connaît point ni suspicion ni haine, hajue kuwawazia wengine vibaya na hana chuki ndani ya moyo wake. Le cœur en harmonie avec Dieu s'élève au-dessus des ennuis et des épreuves de cette vie. Moyo ulio na uhusiano na Mungu unawekwa juu ya machukizo yote na majaribu ya dunia hii. Mais un cœur où ne réside pas la paix du Christ, lakini moyoni ambamo hamna amani ya Kristo, est malheureux, inakuwa ni roho mbaya et rempli de mécontentement, tena inajaa na ukali. Celui qui est dans cet état voit des défauts partout. Aliye na hali hii ataona ubaya popote et détruirait même l'harmonie dans la musique la plus céleste, na ataona ubaya katika wimbo mzuri. Une vie d'égoïsme est une vie de misère. Maisha ya umimi ni maisha ya tabu. Tuombe Mungu atupe Yesu moyoni, atupe nguvu ya kushika amri zake, atupe neema ya kuamini ukweli na atupe nguvu ya kuishi na amani na watu wote. Tuombe hilo katika jina la Yesu. Tuombe Mungu. Aksanti Baba kwa neno lako, tupe amani kwa kuamini Yesu, kwa kushika amri zako, kuishi na amani na watu na kuamini ukweli. Tunakuomba kupitia jina la Yesu, amina.